Kiongozi wa DCP Rigathi Gachagua anatarajiwa kuwasili nchini wakati wote kutoka sasa. Sasa Gachagua, unajua, amekuwa Marekani kwa zaidi ya wiki 6 na anatarajiwa kulakiwa na mamia wafuasi katika uwanja wa ndege wa JKIA. Tayari viongozi wenzake wa DCP wamesema kuwa Gachagua atafanya ziara jijini Nairobi baada ya kutoa, ila maafisa wa polisi wanasema kuwa Gachagua hana kibali cha kufanya mikutano yoyote ya kisiasa jijini hii leo. Mwanahabari wetu David Muthoka sasa yuko tayari tuweze kuwasiliana naye. David Muthoka, asante sana kutuwakilisha kule. Je, ni yapi yanayoendelea kule JKIA na kuna msisimko kiasi gani katika ulingo wa siasa?
Naam, Lois, katika dakika chache zijazo tunamtarajia Rigathi Gachagua kutua katika uwanja huu wa ndege wa JKIA na kutokea akitumia mlango ambao uko nyuma yangu. Ukiangalia kwa lugha ya Kimombo wameandika international arrivals, manake uligonga ndipo ukisema kwamba ametoka Marekani na atakuwa akitokelezea hapo. Na ukiangalia hata nyuma yangu mamia ya wafuasi ambao walianza kukongamana hapa kuanzia mwendo wa saa 1 saa 2 asubuhi, wanasubiri kwa hamu na hamumu kumwona, manake amekuwa nje ya nchi kwa zaidi ya wiki 6. Kando na wafuasi, viongozi wa ndani na marafiki wake wa kisiasa pia wameshawasili, na hivi sasa ningependa tuungane na baadhi yao watueleze matarajio yao na wanahisi vipi. Nikianza na kiongozi Irungu Nyakera ambaye anajiita patron wa DCP katika kaunti ya Nairobi. Unahisi vipi? Manake hatujamwona Gachagua kwa wiki 6, zaidi ya mwezi mmoja, anarejea sasa. Unahisi vipi?
Furaha sana kwa vile kama vile umesema Gachagua amekuwa kule Amerika wiki 6 na hizo wiki 6 amekuwa akifanya mikutano nyingi sana kule na akikutana na Wakenya wenye wako kule diaspora, lakini sisi wenye tuko huku ndani ya Kenya, what we have lacked hiyo period ni mtu mwenye ataweza kuongelea ile mara serikali inapeleka vitu kombo. Tumeona kama vile over the last few days things like the 11 billion e-citizen loss, yeah, hakuna mtu ameongelea. Tumeona vile free primary education ilifutiliwa mbali na hakuna mtu aliongelea. Tuliona vile HELB ilikuwa haijariliziwa, 380,000, 38,000, sorry, students hawakuwa wanaweza kurudi shule. Kwa hivyo vile Rigathi amerudi saa hii, we are happy that tuko na mtu mwenye atakuwa anaongelea hiyo maneno yote, tusikakue ati serikali itafanya tu venye inataka bila mtu yoyote kusimama na wananchi. Kwa hivyo siku ya leo ni furaha sana kwetu wana DCP. Kwa jina ni Irungu Nyakera kama vile umesema, na nasimama kiti cha governor huku Nairobi. Kwa hivyo huku Nairobi we will be meeting, having more meeting, na Rigathi akiwa tutamtembeza pia huku hivi. Yeah.
Asante sana.
Asante.
Huyu ni Irungu Nyakera. Ningependa tuongee na kiongozi mwingine, tunaye wakili Edward Muriu kutoka kule Gatanga. Asante sana wakili kwa kuzungumza nasi.
Asante sana, asante sana.
Pengine unahisi vipi? Manake kiongozi wenyu hamjakuwa naye kwa muda wa wiki 6. Mengi amekuwa yakifanyika nchini, japo pia amekuwa kwenye ziara ambayo mnasema imekuwa successful kule Marekani. Unahisi vipi? Hisia zako ni zipi kuhusiana na haya yote?
Yangu kama kiongozi wa na mbunge wa Gatanga constituency, tunamngojea kwa hamu, kwa sababu wakati ambapo alikuwa hako kwa hii nchi mambo mengi yalitokea, na kama unavyojua, kitu ya kwanza IEBC ilitangaza ya kwamba kutakuwa na uchaguzi, the by election mwezi wa Septemba, na kwa chama yetu ya DCP tumekubaliana ya kwamba lazima kwanza tukomboe mlima, tukomboe mlima kutoka kwa uongozi mbaya wa chama ya UDA. Na kwa hiyo kitu ya kwanza ni kuja hapa kujipanga na mambo hii ambayo kujipanga na mambo ya by election ambazo zinakuja. Ya pili, kama unavyoona, kuna maneno mingi sana inaendelea. Ile siku ingine chama ya ODM, UDA na Kenya Kwanza wana mpango wa kushikana, na ni kusema ya kwamba kila mtu sasa ana haki yake ya kujipanga kulingana na vile inawezekana. Lakini kitu ya kwanza tumesema ya kwamba lazima tuwe na chama ya mlima, na kwa sababu shida ambazo tuko nazo kwa mlima, mambo ya abduction, Mambo ya kuua vijana, mambo ya kukosa kazi ya vijana imeletwa kwa sababu ya uongozi mbaya wa chama ya UDA. Na kwa hivyo kama viongozi tuko na wakati mzuri wa kukomboa watu wetu kutoka kwa uongozi mbaya wa chama ya UDA.
Asante. Na bila shaka ni wakili Edward Muriu, mbunge wa Gatanga. Tutakuwa tukipata hata fursa nyingine ya kuzungumza haswa baada yake kutua, lakini tunaarifiwa kwamba yuko Rigathi Gachagua kwenye ndege ya Ethiopian Airlines ambayo inatarajiwa kutua katika ngatua ya JKIA hapa mwendo wa saa 7 na dakika 30, na hivyo basi imewacha kuwa ni siku saa sasa ni dakika za kuhesabu hadi pale Rigathi Gachagua pamoja na mkewe Dorcas Rigathi na kikosi kizima ambacho walikuwa nacho Marekani kuingia na kutua hapa nchini na baadaye kufanya ziara nchini au hapa mjini Nairobi. Kwako studio, Lois Wangui.